Sana William. Hata akiona jambo baya amefanya, lazima ajue sababu sio William. Wanawake wa hivi bado wapo kweli? Tuandikie hapo chini. Essien ikabidi awaite kikao. Akamwambia wamekuja hapa kufurahia kama familia kabla ya harusi yao. Hapendezi kabisa na kile ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo wanapaswa waache kabisa huu ugomvi mara moja. William akasema atajitahidi. Joka akasema yeye sio tatizo, atakuwa sawa kama kila mtu atakuwa sawa. Mida fulani hivi ikabidi waje kuogelea kama familia. Kila mtu na mtue hapo naambiwa. William ni Mr. Romantic aisee. Anavyomfanyia mpenzi wake hapa hadi Joka alikuwa anaona wivu na yuko na mpenzi wake. Mwana kifupi mapenzi anafanyia sifa. Haya mambo ndo yanamjaza hasira Joke. Hata ugomvi hauishi kwa sababu ya hizi hizi mambo. Joke usingizi ukawa upandi kabisa. Mawazo ni mengi sana kumuhusu mchizi. Kuna siku alipanga hadi idadi ya watoto na nini. Joke akasema anataka kuzaa watoto 6. Mchizi naye akakubaliana na Joke. Haya maisha ndo yanamtesa sana Joke, hasa akiona Ogona anavyofanyiwa na mchizi. Stani hamuelewi kabisa Joke. Joke akaomba atoke nje akapungue upepo kidogo. Huku William pia mawazo ni mengi sana kichwani. Usingizi haupandi kabisa kila akijitahidi. Ikabidi naye atoke nje ili aende akapungwe upepo kidogo. Mchizi alipofika hapa akawa amekutana na Joke. Kwa hiyo akataka kuongea naye. Joke akasema hawezi kuongea na msaliti. Vipi kama nina mengi ya kuongea na wewe? Joke hataki kabisa hata kuguswa na mwana. Unaogopa nikikugusa kuna kitu kitatokea eh? Mchizi akauliza, kuna sehemu yoyote ya mwili wako ambayo sijaiona? Joke akauliza tu, unataka nini? Mchizi akasema hakuna kitu, kisha akawa amesepa. Yale mawazo alionayo William ikabidi akapunguze kwenye kuogelea. Usiku usiku mchizi akaanza kupiga maji aisee. Mawazo ya mapenzi yanatesa sana, kama sio mkubwa hauwezi kuelewa hili. Stanley amesubiri sana hapa ndani, hatimaye Joke akawa amerudi. Akataka kujua nini kinamtesa zaidi, au ni kuhusu William tu. Joke akasema hakuna kitu, sijazoea kupumzika tu, nimezoea kufanya kazi sana, ndio maana nakuwa na mawazo hivi. Stanley akasema mwambie bosi wako asikutese sana. Mwisho akamtuliza mchumba wake tu pale. Huku Ogona aliposhtuka kutoka usingizini hakumkuta William kitandani. Aliita sana lakini palikuwa kimya tu. Mara akatokea mchizi ametoka kuogelea aisee. Mahaba 360 akaendelea pale, mtu wangu ni mikito na wazungu wengi sana hapa. Siku nyingine tena washikaji wameamka mazoezini, Stanley amechelewa sana kutoka. Basi vibe lilikuwa ni kubwa kinoma pale. Kwa nini umechelewa mzee? Unajua ukiwa na msichana kama Joke utamkaje mapema sasa? Hizi habari zikamchanganya sana William. Marcelo akaendelea na stori za Joke, huku William anajifanya ameumia enka, lengo tu asichangia chochote. Utani ukawa mwingi sana pale. Leo Ogona kuna kitu anakitafuta hapa. Wakati anafungua fungua mabegi akakutana na pete ya uchumba, akafurahi kinoma yani. Akahisi mchizi amemwandalia yeye hii pete, ikabidi airudishe ili asubiri surprise yake. Sasa mida fulani hivi wakati wanaogelea, Ogona akasema si muda mrefu sana atavishwa pete ya uchumba. Joke akapata ganzi ya moyo. Upande wa Vivian huku yeye alikuwa anashangilia tu, anaona ni vitu vya kawaida. Ogona akaendelea kumsifia tu mchizi na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Huku Joke roho inamuuma kishenzi yani. Anakumbuka siku mchizi alivyomvisha pete ya uchumba, alimfanyia surprise ambayo hakutegemea kabisa hata yeye. Kisha mchizi akamwahidi mambo mengi sana, ikiwemo kumpenda na kuishi naye maisha yake yote. Ilikuwa ni furaha tu pale unaambiwa. Hizi kumbukumbu zinamtesa sana Joke. Ikabidi aulize, una uhakika unataka kuolewa na mwanaume kama William? Kila mtu kwanza akashangaa, una maana gani? Kwa sababu ni muongo na msaliti. Umejuaje? Na wajua wanaume kama yeye. Ogona akasema William hawezi kufanya hivyo. Umejuaje hawezi? Namjua, ni mwanaume wangu mimi, namwamini sana. Hupaswi kumwamini mwanaume kama William. Subiri kwanza, amekutongoza ndio au hapana? Joka akakaa kama sekunde 3 hivi, mwisho akakataa. Usijifanye kama unamjua sana. Namjua. Vivian akashtuka. Hauwezi kuwa serious. Unamjuaje hadi unajiamini hivyo? Akasema nawajua wanaume kama yeye. Unamaanisha anatembea na wewe? Sijasema hivyo. Ogona kupenda kabisa mpenzi wake anavyozungumziwa. Ikabidi aondoke tu hapa. Vivian akataka kujua kinachoendelea kati yake na William. Joka akasema hakuna kitu. Vivian akasema asije kumharibia shughuli yake. Joka akasema alikuwa anamshauri tu. Joka na mawazo kibao akilini mwake. Joka akawa anajiuliza mwenyewe tu. William alikuwa analala na Sonia na hakusema. Inawezekana wanaume wote wako hivyo. Hata Stanley anaweza kuwa anamsaliti lakini hasemi. Stanley alipofika tu chumbani akafikishiwa kwenye hilo swali, unanisaliti? Mwamba akashtuka kwanza, hili limetoka wapi tena? Stanley, ukinisaliti utaniambia haya yametoka wapi? Stanley, sitavumilia usaliti wa mwanaume yeyote yule. Stanley haelewi, mpenzi wangu amepatwa na nini? Michezo ikaendelea pale mtu wangu, sababu amekuja kuenjoy hapa, basi kila sekunde kwao ilikuwa inaenda kwenye kuenjoy tu. Hapa kila mtu anacheza na timu yake na kila mtu yuko na mpenzi wake. Sasa ukafika mchezo wa Dare or Truth. Ukichagua dare tu utafanya chochote ambacho utaambiwa na mtu ambaye amekwambia, na ukichagua truth utasema ukweli kwa kila swali ambalo utaulizwa. Basi bana, zamu ya Vivian ilipofika akachagua truth. Stanley akamuuliza, kuna milango miwili, mmoja wa motoni na mwingine wa peponi. Ikiwa hiyo milango haijaandikwa jina, ukimwona Essien amesimama kwenye mlango mmojawapo utamfuata? Vivian akasema atamfuata.
Kwa sababu anampenda, anamheshimu na ni kila kitu kwake, kwa hiyo hawezi kumpoteza. Ikafika zamu ya Ogona, yeye akachagua dea. Esiene akamwambia mpe wazungu kwa sekunde 30 hivi mchizi. Hili likamshinda Ogona, hawezi kutoa wazungu mbele za watu. Akapiga glasi ya pombe pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Ikafika zamu ya William, muulizaji ni Joke sasa. Licha ya William kuchagua dea, lakini Joke akamlazimisha mchizi ajibu truth. Joke akauliza, umewahi kumsaliti mpenzi wako? Mchizi akasema hapana, lakini Joke akasema muongo. Watu wakaanza kubishana tena pale. William akaona isiwe kesi hapa, akawa amesepa zake. Kila mtu haelewi kinachoendelea hapa tena. Joke alikuwa mtu mwenye mawazo sana, ikabidi Vivian anajua kinachoendelea. Akamuuliza kama anamjua William kabla ya hapa. Joke akasema hajawahi kuonana kabisa, hakutaka kuongea chochote kuhusu William. Vivian ikabidi amtulize tu pale, huku William mmoja haikai mbili haikai. Mara Joke akaja, anataka waongee leo, anaona hiki kinachoendelea ni utoto sasa. Joke akasema, kwa hiyo unajibebisha kwa mpenzi wako ili uniumize, si ndio? Mchizi akasema ndio, imefanya kazi na ulipata wivu kweli kweli. Mchizi akataka kusepa hapa, Joke akamzuia bado hajamaliza maongezi. Joke akasema haoni wivu na kwa sasa na maisha yake. Mchizi akacheka kishenzi yani. William akauliza, nani muongo? Niangalie halafu wape kama hujanimisi. Sijakumisi, sema kwa kumaanisha nitakuamini. Joka akashindwa kujizuia, akakubali mwana mchape busu mkunjo hapa. Ogona aliona kila kitu, watu wote wakashuhudia tukio zima isee. Stanley akamfuata mchizi akamchapa ngumi nzito yani. Stanley anamwangalia Joke aamini kabisa kilichotokea. Watu wakawa wamesepa hapa. Stanley hakutaka maelezo mengi tena, ameona mkanda mzima, kwa hiyo hataki mazoea tena na Joke. Inamuuma kishenzi hii. Huku ndani moja haikai wala mbili haikai, hakuna anayeamini hili limetokea. Kinachomuuma zaidi Stanley, William ni mshikaji wake kabisa. Ogona akasema anamjua sana mwanaume wake, ni mwaminifu sana, hawezi kumtongoza mwanamke wa rafiki yake. Kifupi, Ogona anamwamini sana William. William akaja ndani, Stanley akapandisha mashetani hapa, ikabidi asiene amtulize. William akasema yule ni ex wangu, kila mtu mwili mzima ukafa ganzi. William akasema yule mwanamke ndo alinikimbia mbele ya mchungaji, nguvu zikawaisha wote hapa. Joka akaja analalamika alimsaliti kwa rafiki yake. William akasema kumsaliti, akasema alikuwa na mahusiano na Sonia kabla hajakutana na Joke. He, sasa kwa nini hukusema kitu? Mchizi akasema ningesemaje? Ulikataa kunisikiliza, hukutaka kufungua geti na ukaniblock kila mahali. Ningesemaje sasa? Chumba kikawa kimya kwa muda, ganzi nyingi mno kwa Joke. Msela akasepa kwa ushindi mkubwa na mbiwa. Joka akajilaumu sana, akatamani angempa nafasi ya kumsikiliza mchizi. William akasema hakutaka kumwambia mchizi hizo taarifa maana zingeleta picha mbaya, lakini Joka ndo amemlazimisha hadi jambo likafika hapa. Mchizi akamwomba Stanley msamaha tu pale na nini vitu ka hizo mtu wangu. Stanley ajue afanye nini yani, akili imesimama kabisa. Wakati William anaongea na Ogona hapa, Joka akaja kumuita mchizi ili akaongee naye. Joka akataka kujua mahusiano yake na Sonia alikuwaje. Mchizi akasema alikuwa kwenye mahusiano na Sonia kipindi wapo chuo kabla hajakutana na Joke. Lakini alipotambulishwa Sonia kama maid kwenye harusi yao, Sonia akataka amwambie kila kitu kinachoendelea, lakini William akawa amegoma asiseme kitu. Joke akasema ungeniambia haya asingetokea. Unataka kunipa lawama mimi, si ndio? Mwanamke gani asingefanya vile nilivyofanya kwa kosa la kulala na rafiki yake? Mchizi akasema Ogona alipomuona na mkisi hakuharakisha kumhukumu, zaidi akampa nafasi ya kujitetea tena. Sasa uliruhusu vipi? William akasema kipindi ameachwa na Joke alitaka kujiua, lakini waliokuja kumsaidia ni Sonia pamoja na mme wake. Mme wake Sonia akampa pole nyingi sana pale mchizi. Mwisho akamshauri aende sehemu nyingine akaishi ili akaanze safari mpya ya mapenzi. William akasema alipoteza kila kitu kwa sababu yake, na hata huyo Sonia ameolewa na mpenzi wake Ken, lakini wao wakaishia huku. Joki ilimuumiza kishenzi yani. Anajuta kwa nini hakumpa nafasi ya kumsikiliza mchizi siku ile. Huku ndani wanaosubiri Joki na William warudi, kila mmoja aelewe kinachoendelea yani. Mara watu wakarudi. William akapiga goti kumwomba Ogona akubali kuwa mchumba wake. Joki anaona kama utani hivi, huwezi kumchumbia. Kwa nini? Kwa sababu unanipenda. He? Joke bado anahisi mchizi anampenda. Ogona akakataa kutumika kama sehemu ya kulipa kisasi. Stanley haelewi kwa nini Joke anakomaa kukataa mwana asimchumbie Ogona. Joke akasema nakushauri hivi kwa sababu nakupenda. Huwezi kuwa na mtu anayeniwaza mimi mkiwa kitandani. Ogona kidogo aingia kwenye mfumo aisee. Mchizi akasema alipomwona Joke alikuwa na hasira kwa sababu walikuwa hawajamaliza jambo lao, lakini kwa sasa washamalizana. Mwanamke wako anampenda mwanaume mwingine, tena anaongea mbele ya marafiki zako. Inauma kishenzi hii. Mwisho Ogona akakubali kuvishwa pete bana. Joka analia kishenzi yani, anatamani yeye ndo avalishwe pete na William na nini, lakini mwana akachagua kumvisha Ogona. Oya, unaionaje hii? Stanley anaumia tu. Ikabidi aje kumuuliza hapa, ulidhani atakuchumbia wewe? Joke ajui aseme nini hapa. Akasema bado anafikiria kama asingekimbia nini kingetokea, au angemsikiliza tu mchizi siku ile, pengine ndoa yao ingekuwepo hadi hivi sasa. Stanley akasema wanapaswa waachane. Kwa nini? Nakupenda. Stanley akasema unanipenda wakati unashindwa kumsahau William. Stanley akaomba mapumziko kwenye hili penzi aisee. Joki ilimuuma kishenzi hii. Hakuna namna tena hapa, itabidi akubaliane tu na hali. Kampoteza William, anampoteza tena na Stanley kwa upumbavu wake tu. Joka akaamua kuondoka tu hapa hotelini. Kila mmoja alikuwa na huzuni yake tu hapa. Akamuomba msamaha William kwa kila ambacho alikifanya. Mchizi akawa amemsamehe, hakuwa na namna tena. Mwisho kabisa akarudisha pete ya uchumba ya Stanley, maana haifanyi kazi tena.
Inaumiza kishenzi hii. Stanley hayupo tena kwenye ulimwengu wa mapenzi kama alivyokuwa mwanzo. Ile furaha yake haipo tena isee. Mawazo ni mengi sana kwa mchizi. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu, linaitwa Land of Dream. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.